E bwana, mambo yamewaka, mambo yamechafuka. Mwamba amekuja moja kwa moja mpaka kwa bibie Fina siku ya leo. Babe, unatoka? Anamwambia kwani uko hapa wewe? Babe, samahani, kila kitu kiko sawa. Siitwi babe, naitwa Fina. Nakuuliza kwa nini uko hapa? Nimekupigia simu kwamba nahitaji huduma yako. Hapana, hebu toa gari yako hapo bana, fanya haraka sana, sikuhitaji kabisa eneo hili. Mwamba ndo hivyo bana, kuamini macho yake, bibie kamtolea nje, ikabidi basi atoe gari yake na mwisho wa siku akampisha bibie, bibie akawa ametoka. Lakini leo ni siku nyingine tena, bibie alikuwa anatoka ndani ya nyumba yake anaelekea tena kwenye mishe zake. Sasa wakati ameingia kwenye gari hivi, kuna mwamba mmoja akaja na bunduki akamwambia toka nje ya gari. Bibie, tafadhali basi naomba msinizulu jamani, natoka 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 natoka. Akawa ametoka na akawa ameingia mpaka ndani. Lakini huyu ni moja kati ya wanaume ambao aliyoshawahi kulala nao zamani sana, lakini ndo akawa amekaa amekuja kinamna hiyo hapo siku ya leo, na anataka nini huyu mwamba? Twende tufahamu. Fina, hivi umenichukuliaje mimi mpaka kuanzisha mahusiano na mimi kwa siku moja afu baada ya hapo ukanitupa nje? Ulikuwa na maana gani? Ni kwa sababu wanaume nyie wote ni wanaume wa pesa tu, hamna lolote lile. Ndio maana mimi niliwanunua na kuwatupilia mbali. Kwa hiyo sijali chochote juu ya wanaume mimi. Oh, unaonekana uogopi. Wewe unahisi mimi naogopa kufa? Yaani mimi naogopa kufa, mimi naogopa kufa, mimi nianze kuogopa kufa? Una akili timamu wewe mwanaume wewe? Fina, nisikilize vizuri. Unajua mwanamke ni mshenzi sana wewe. Mimi nilikuja hapa nikakuomba, nikakwambia bana yeye nahitaji nitoke na wewe. Wewe ukanikatalia, si ndio? Lakini wiki 2 zilizopita ulikuwa na mwanaume hapa, nimekuona muda wote ulikuwa unashinda na mwanaume hapa. Kwa nini mimi ulinikatalia alafu huyo mwanaume ukawa umemwambia? Kwa hiyo una wivu. Kwa hiyo nadhani mimi nazungumzia wivu. Mimi nazungumzia haki yangu mimi. Haki ipi ulionayo mwanaume mpumbavu wewe? Lakini baadaye mwamba akaeleza kusema kwamba wewe Fina, hivi kwa nini ni muoga sana? Ni muoga mpaka umepitiliza. Kwa sababu mimi siku ya leo nimekuja, nilikuwa sina kisasi, lakini kwa mambo unayotufanyia wanaume ni mambo ya kishenzi ambayo sijapata kuyaona katika dunia hii. Yaani kitu unachowafanyia wanaume sio kitu cha kuvumilika. Hakuna mwanaume ataweza kuvumilia kwa hicho unachokifanya. Ipo siku wanaume watakuja kukuua wewe. Mimi leo nimekuja na bunduki toi tu hilo hapo, wala sio bunduki ya kweli. Lakini wewe kama kuna mtu amewahi kukufanyia jambo baya kiasi ambacho wewe unafika stage ya kuanza kulipa visasi kwa wanaume, kwani usiende ukanunua bunduki ya kweli kabisa ukamfyatua risasi kwenye kichwa chake huyo mwanaume akatoweka kabisa duniani? Alafu baada ya hapo ukafocus kutafuta mwanaume ambaye utakuwa naye serious na usimwache. Kwa sababu wengine sisi unatujaribu mioyo yetu, sisi wengine hatupendi kwa kubahatisha, sisi wengine tuna mapenzi ya dhati. Kwa sababu unajihukumu moyo wako, unaitesa nafsi yako. Kwa nini wakati mwingine usijisamee? Kwa nini usisahau? Kwa nini usione kwamba hayo yaliyopita si ndwele ugange yajayo? Kwa sababu hayo unayotufanyia, umelala na mimi, umelala na yule, umelala na yule, umelala na yule. Huwezi ukajua mwingine atakuja ndani ya nyumba yako atachola hapa mcholo. Kesho kesho kutwa atakuja kufanya mambo ya wizi ama ujambazi. Wewe mwenyewe unakuwa umemkaribisha ndani, unadhani unawakomoa, lakini mwisho wa siku ni kwamba unajitengenezea njia ya mabaya kwenye nyumba yako wewe mwenyewe. Hebu angalia maisha yako unayaharibu. Sasa mimi vuta picha kwa mfano siku ya leo ningekuwa ni jambazi, ningekuwa nimeshakamilisha masuala yangu ya kukuteka na kufanyia jambo lolote lile, ama kama ni wizi ninaweza kuja katika nyumba yako nikakufanyia wizi. Kwa sababu gani? Wewe mwenyewe umefungua mianya katika nyumba yako, ndio mambo yanaweza katokea. Kwa mimi nakusii, move on, sahau yote yaliyopita, angalia maisha yako mbele. Aisee, kwa sini hiyo Nigeria shikamoo. Yaani wamepiga sini moja kali kichizi yani. Okay, tunasonga mbele. Haya bana, upande wa pili bwana George kaamka asubuhi na mawazo kweli kweli jinsi alivyotolewa nje na Fina. Sasa jamaa wake ameingia anamfanyia masiala. Eh bana, ushazoea kulala na mke sasa hivi naona unaamka una mawazo kweli kweli. Nini shida ndio inasumbua? Acha tu mwanangu, mawazo amenikabili sasa hivi bana, sielewi lolote mimi. Unajua wewe jamaa, yani una sifa ya kinyonga. Leo unacheka, kesho unakuja umenuna, kesho unacheka, kesho kutwa unanuna. Au mahusiano yako mami utafikiri sielewi wewe. Kuna shida gani hivi? Nielekeze vizuri. Kama unahisi huyo bibie humuelewi, kwani usitafute hata rafiki yake, labda kama ana rafiki hivi ndio umwambie kwamba akazungumze naye, au unaonaje hiyo? Mwamba kweli kuja kufikiria fikiria mara mbili tatu akagundua kweli bana. Anasema kweli nakumbuka nimewahi kutana na rafiki yake mmoja hivi siku moja. Nadhani huyo rafiki yake naweza nikamtumia huyo hapo akaenda kuongea na Fina sasa ili tujue nini tunaanza kufanya vipi, changamoto zake hizo tunazitatua vipi. Itakuwa bomba zaidi. Mwamba ameongea jambo la msingi kabisa. Lakini shida sina namba ya yule binti. Okay. Kwa hiyo hamna mtu mwingine yeyote ambaye anaweza akakupata namba ya huyo rafiki yake? Yupo yule mtu ambaye anafanya kazi pale nyumbani, mama mmoja hivi. Okay, basi fanyia kazi hilo bana, itakuwa imesaidia zaidi. Jamaa kutaka kuchelewa, moja kwa moja ikabidi kuchomoka mpaka nyumbani kwa kina Fina. Sasa akiwa pale nje akawa ametega mingo, sasa anasubiria kweli kweli, yani atakapomuona tu yule bimama yule, Moja kwa moja itabidi kumkaba ili aweze kumpatia namba ya rafiki yake na nani na Fina. Sasa dakika si nyingi sana, wakati huo akiendelea kusubiria yule bibi akawa anatoka nje, alikuwa anaenda kutupa taka. Alipomuona moja kwa moja ibidi kumfuata na kwenda kumweleza shida yake ya kwamba ana shida sana na namba ya Fina rafiki, ana namba ya rafiki wa Fina kwa maana yule Faima. Basi mama akamwambia una shida naye ipi? Akamwambia hapana, siko na shida nyingine yoyote ile, wewe kikubwa tunahitaji namba yake. Basi bila hiana yote akawa amekabidhiwa namba ya simu. I say jamaangu George alipoipata ile namba ya simu, namba ya rafiki yake na Fina, moja kwa moja akiwa nyumbani akaanza kwa tapatapa ni kwa namna gani anaweza kuhakikisha kwamba anawasiliana na bidada. Akanyanyua simu na kumpigia bana. Alipomwanza kumsalimia basi akajibiwa vizuri, lakini baadaye mwamba akabidi kueleza juu ya kile ambacho kinaendelea bana, ni kuhusiana na Fina. Unajua Fina amefanya nini tena na wewe George? Hebu niambie. Anasema Fina she's dragging me insane. Yani Fina ananifanya mimi wazimu, ananipandisha wazimu, sielewi chochote. Yani Fina amekuwa ni mtu wa kubadilika. Yani it's like a chameleon, ana change rangi yake, leo ana rangi hii, kesho ana rangi hii, ni kama kinyonga tu. Fina rafiki yako yuko vipi? Hebu kama kuna namna ya kuongea naye basi jaribu kuzungumza naye, mueleweshe basi namna gani ambacho kipi nifanye ama kipi nisifanye, angalau basi tuweze kuwa sawa. Lakini Fina mbona hana mpango wa kuwa na mahusiano na mtu yoyote? Ni sawa, ni sikatai, lakini sisi tulikubaliana kwamba baada ya haya mahusiano ya muda mfupi ya wiki 2 sisi tutakuwa marafiki. Lakini nashangaa ni dakika hii hakuna cha urafiki wala nini, akiniona tu ile ananitimua ni kama mbwa. Sielewi rafiki yako ana shida gani. Sisi tukubaliana marafiki ndio, kwamba mimi sio kwamba namtaka kimapenzi sasa hivi, lakini kiurafiki huo huo, lakini mbona ananitolea nje? Alafu cha kukushauri kakaangu, jambo la msingi la kuzingatia, wewe ni mwanaume. Kitu cha kwanza, mwanamke anapoonyesha changamoto kama hivyo, unatakiwa kujua namna gani ya kumface. Kwa hiyo ningekushauri uendelee kumsumbua hivyo hivyo na kumfuata mara kwa mara, bila shaka atakuelewa, na kama kuna sababu si atakueleza, kwa sababu mimi hapa siwezi nikakueleza chochote kinachomsumbua Fina. Kwa hiyo kama atataka atalizia kukueleza atakueleza, wewe endelea tu kumpambania hivyo hivyo, naamini ipo siku atakuelewa. Okay, poa basi, nashukuru, nikutakia wakati mwema. Okay, sasa mwamba baada ya kupewa ushauri na yule bidada, ikabidi moja kwa moja aelekee mpaka kwa Fina kesho yake. Sasa anamwambia, samani Fina, kama kuna kitu chochote nimewahi kukifanya kibaya kwako. Fina akasema hapana, ni mimi ambaye nilifanya kibaya. Haelewi jamaa tena, Fina ashabadilika tena. Alafu uliniambia kuna jambo la msingi umetaka kuzungumza mimi siku ya leo, ndio hilo? Okay sawa, nilikuwa nimekuja kukuomba jambo moja kwamba niuze lile gari ambalo ulikuwa umenipatia kwa sababu natakiwa nisafiri, nimeshapata visa ya kwenda kufanya kazi nje ya nchi. George, lile ni gari lako, limesajiliwa kwa jina la kwako, ni maamuzi ya kwako ubaki nalo uliuze. Yaani kila kitu kinategemeana na wewe, wala usihofu. Basi sawa, unaweza ukaenda. Okay, nashukuru. Lakini mwamba George akabaki akiwa anamtazama mrembo katika jicho fulani hivi, ambapo mpaka msichana akashtuka akamwambia, kwani unaendelea kunitazama hivyo? Mwamba basi tu akatikisa kichwa, hakuwa na namna ya jibu lingine lolote la kuweza kujibu. Ni msichana wa tofauti sana ambaye anamshangaa kwenye maisha. George alisema wewe ni mwanamke mzuri. Akajibiwa asante. Haya sasa, kwa hiyo vipi, unataka mchezo siku ya leo? Ndio mimi nataka mchezo. Sawa. Kwa mwamba inamuuma sana yani, kila anapokuwa na huyu mwanamke, mwanamke anamthamini kwenye kitu kimoja tu, sex peke yake, mambo mengine yote kwake hayana umuhimu. Basi akajikuta tu anacheka na kuanza kutazamana hivyo. Mwamba inamuuma mpaka kwa mtima, kwa sababu hana thamani kwa mwanamke huyu isipokuwa ya mapenzi tu. Wakaendelea kutabasamu na kucheka kadri wanavyoweza.
There's something.
Anasema ndio hicho kitu itaka kuniambia. Haya ni maneno alikuwa akizungumza George.
Yes.
Ndiyo, nitaka nikwambie.
No.
Hapana, sitaki nikwambie.
Are you sick?
Hivi unaumwa au?
No.
Hapana.
Then what?
Sasa shida nini? Ni kwa sababu yani
I can't have children.
siwezi kupata watoto.
And
Na
I had an abortion.
nimewahi kufanya utoaji ujauzito nilipokuwa zamani sana.
And
Na
it cost me my womb.
imenifanya tumbo langu liweze kuziba kabisa. Yani kiufupi ni kwamba siwezi kupata mtoto.
I am so sorry.
Basi nikupe pole sana katika hicho kilichoweza kupata.
But there are other
Lakini mbona ni kitu cha kawaida kabisa na ni jambo la kawaida pia.
We?
Unasemaje? Ya ndio.
We.
What's in that little brain of
Yaani wewe katika ubongo wako huo mdogo hujui mpaka leo kwamba mwanamke asipata mtoto kuna namna nyingine ya kusababisha wewe na mtoto?
This isn't gonna
Yaani unamaanisha kwamba kunawezekana mimi nikapata mtoto au bado sijakuelewa kabisa bwana George?
Babe,
Anasema sikiliza.
for a second, I thought you were battling with one.
Yaani katika dakika chache kabisa nimekuja kugundua kwamba matukio ya kale kumbe ndio yalikuwa na kudrive wewe kuwa hivi. Yaani mambo ya zamani ndio yamekufanya wewe uwe hivi.
How deeply.
Hujui ni kwa namna gani mimi nimeingia ndani kabisa katika moyo wangu na moyo wako pia katika kuhakikisha kwamba mambo haya yanakaa sawa.
Thank you so much.
Basi nakushukuru kwa kunifariji na kunitia moyo.
Fina,
Anasema ndio.
you're a good woman.
Wewe ni mwanamke mzuri sana.
I can't judge you.
Siwezi nikakuhukumu kwa chochote kile kilichopita kabla.
Past. Okay.
Sawa. Basi nashukuru.
I love you.
Nakupenda.
And you're perfect.
Nakupenda katika ukamilifu wako ulionao sasa hivi, hata katika madhaifu ulionayo pia.
Really?
Kweli. Basi kabidi bibi aweze kumkumbatia. Munisamee tu guys, nimeamua nitafsiri huku mwishoni kwa sababu nikakipande ambako hata ukikafanyia likapu kana kataa, yani kanataka ukatafsiri. Alafu ni kadogo kweli kweli, katamu kweli kweli. Kuna mtu utasikia bana wage unatafsiri basi. Mbona utafikiri inanoga? Ni maoni yako tu, drop comment yako hapo chini. Kuna baadhi ya tamthilia nitakuwa nakupigia kwa kutafsiria.
You sure?
Basi bana mwamba ikabidi kuzungumza naye bibie tena kwa uzuri zaidi. Wakawa wamefikia mwafaka ya kwamba kumbe wana uwezo wa kuishi pamoja hata kama kuna changamoto za uzazi.
Haya.
Hilo ndio neno kubwa ambalo aliweza kulizungumza. Sasa kesho yake shoga yake amekuja bwana.
What are you reading?
Mapepe kweli kweli ameingia ndani kwanza.
A book, obviously.
Shaanza kusoma vitabu siku hizi eh?
Oh my God!
Huu Mungu wangu we.
Is it what I'm thinking that it's finally happening?
Unadhani labda ninachokifikiria ndio kilichotokea?
Oh my God, babe.
Oh Mungu wangu jamani, kama mambo yametokea vile nilivyokuwa nafikiria itakuwa poa sana eh?
Oh my This.
Nasema ndio bana, mambo yametiki. Basi wamefurahi kweli kweli, rafiki yake amefurahi bana baada ya kugundua kwamba rafiki yake ame move on, moyo wake umeenda mbele, amesonga mbele. Wakati huo huo bana, kuna mwamba akawa ameingia.
Baby, what?
Sikiliza kwanza. Moja kwa moja bana akawa amemkumbatia huko. Hii ni furaha furaha ile yani. Hii ni shoga yake anashangaa.
I did. I go.
Basi bana ndio ilikuwa hivyo. So design kama tamthilia yetu na kurejea kwa furaha baina yao wawili, basi ndio ilikuwa inatuhitimishia ama tulikuwa tunafika ukomo mwa tamthilia hii. Kubwa kuliko ni kwamba mwamba mwisho wa siku alijikuta yuko ndani ndipo kabisa kimapenzi na bibie.
What? I'm here.
Shida nini? Nimekuja hapa.
Babe, are you okay?
Hivi uko sawa kweli wewe George?
I didn't get the visa.
Sijapata visa ya kusafiri kwenda nje ya nchi.
What?
Unasemaje?
I'm so sorry.
Da, pole rafiki yangu.
I don't know, I just...
Yaani sielewi hata imekuwaje yani. Ah, mwamba mpaka anaanguka chini yani. Lakini alikuwa ameshika pete ya uchumba. Alikuja kumpropose ama kumfanyia eh? Basi akamgusa.
I love you.
Nakupenda kweli Fen.
I love you.
Nakupenda zaidi ya unavyofikiri.
So, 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 so much.
Lakini pia pole na samani pia kwa yote yaliweza kutokea.
You make me happy.
Umenifanya niwe na furaha kwa kipindi kifupi sana katika maisha yangu.
To last forever.
Na furaha hii sitamani iendelee kudumu kwa kipindi kifupi, lakini idumu milele katika maisha yetu. Anasema ndio George.
Make me the happiest man.
Umenifanya niwe na furaha na umenifanya na nitatamani unifanye kuwa mwenye furaha daima. Mwamba hataki kabisa kuonjeshwa onjeshwa furaha ya siku ya leo na siku ya kesho. Akaona ni vyema apate furaha ya moja kwa moja. Basi siku ya leo alikuja akawa anamvisha bibie pete ya uchumba. Hahitaji tena ya masuala ya onja onja haya. Mwisho wa siku bana, akaona mvishe bibie pete pale.
Wow.
Akawa amemvisha. Jamaa akasimama pale. Amgusa kiuno mtoto mzuri.
Really happy ending for people like
Anasema mwisho wa siku tumekuwa na furaha tena katika mambo yote tuliweza kuyapitia.
There's a happy ending.
Anasema sio tu furaha ya mwisho, lakini tutazidi kuwa na furaha daima katika maisha yetu. Kwa mara ya kwanza mwanamke huyu akaufungua moyo wake kutoka katika kisasi, na mwisho wa siku amerudi tena na kuwa mwanamke yule ambaye tulikuwa tunamtarajia kwenye maisha. Haikuwa sifa nzuri kwa yeye kutembea na kila mwanaume, lakini hii ndio sifa ambayo alistahili. So tukutane katika likapu nyingine, likapu inayofuatia, na huu ndio mwisho wa tamthilia yetu nzuri sana ambayo tulikuwa nayo siku ya leo, inayozungumzia maisha ya Bwana George pamoja na Feni. Feni ambaye kabla alikuwa na tabia chafu kweli kweli ya kununua wanaume, lakini mwisho wa siku akawa na wabwaga. Lakini katika nunua nunua yake hiyo, mwisho wa siku akaja kumnunua mtu sahihi. Na huo ndio mwisho wa tamthilia yetu.